Don't believe that the Bank of Justice and Freedom is bankrupt. Now, Kenyans must believe that the Bank of Justice and Freedom is not bankrupt in this country.
Katika hotuba yake, Waziri Mkuu Raila Odinga amesema kamwe Kenya haiwezi kusonga mbele bila haki kutendeka. Wabunge wateule wa muungano huo wa CORD waliohudhuria walimkashifu inspekta mkuu wa polisi kwa matamshi yake ya kuwazuia wana CORD kuendeleza mikutano sehemu mbalimbali humu nchini.
Tunataka kumkumbusha ndugu Kimaiyo, tafadhali itii na uheshimu katiba ya Kenya, na usijaribu na usithubutu kuhujumu haki za Wakenya ilivyo kwenye katiba mpya.
Mbunge mteule wa eneo bunge la Dagoretti Kaskazini Paul Simba Arati amesema ana uhakika kwamba haki itatendeka.
Tunataka kuambia Willy Mutunga kwamba huu ndio wakati yeye ametengenezwa na hii katiba mpya, lazima haki ionekane kama imefanyika.
I'm ready. I don't want to impose myself on the leadership of this country. The people don't want me. But it is not fair when Kenyans have voted for me overwhelmingly that somebody else should be their leader.
We must move on. Na nataka kuambia the Honorable Prime Minister is doing this petition because of this country. Because Kenya is bigger than us.
Akizungumza baada ya kuhudhuria misa asubuhi ya leo, makamu wa rais Kalonzo Musyoka vilevile aliongezea kusema hata kama CORD haitashinda kwenye kesi hiyo, haitokuwa mwisho wa dunia, kwani wanachama wa muungano huo watabuni ushindani mkali bungeni. Kalonzo alikashifu hatua ya polisi hapo jana kutumia vitoa machozi kuwafurusha wafuasi wa CORD waliokuwa kwenye maandamano ya amani jijini Nairobi.
And when the whole thing goes to hearing, Kenyans will know the truth about what happened. This is the beauty about this whole thing.
Kesi hiyo ya rufaa iliyofikishwa katika mahakama ya juu itasikizwa kwa siku 14 mfululizo kabla ya kutolewa uamuzi na mahakama hiyo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kuwasilishwa kwa kesi dhidi ya uchaguzi mkuu mahakamani kumeibua masuala mengi miongoni mwa Wakenya, huku idadi kuu akitaka kujua, je, athari za kesi hiyo kwa mwananchi wa kawaida ni zipi? Je, fedha za kugharamia uchaguzi mpya zitatoka wapi? Na je, taifa liko tayari kwa uchaguzi mwingine? Wasomi wa kisheria wanasema matakwa ya mwananchi ndiyo yatazingatiwa zaidi katika maamuzi ambayo yatakayotolewa na mahakama ya juu. Usisahau pia katika kuzingatia matakwa hayo, mwananchi pia huenda tume ya IEBC ikalazimika kuanza upya shughuli nzima ya uchaguzi, ikiwemo usajili wa wapiga kura, iwapo itabainika kwamba uchaguzi uliopita haukufanyika kwa njia ya uhuru na haki.
Macho yote yakiwa yanaelekezwa katika mahakama ya upeo na masikio kutegwa kusikiza uamuzi utakaotolewa kuambatana na kesi iliyowasilishwa katika mahakama hiyo na muungano wa CORD, ndivyo nyoyo za wengi zinavyowadunda kwa hofu, wakijua kuwa uamuzi huo ndio utakaoamua hatma ya taifa hili.
Mahakama katika kusema kwamba uchaguzi haukufanyika vizuri, uchaguzi wa urais haukufanyika vizuri, haina mamlaka ya kusema kwamba wale wawili wa kwanza waende wakashindane. La, wanatakikana kusema kwamba uchaguzi haukufanyika katika njia ya huru na haki, na kwa hivyo basi uchaguzi mpya ufanyike.
Kinachowatia kiwewe baadhi ni ule uwezekano kwamba Wakenya huenda wakarejea tena debeni kwa marudio ya uchaguzi mkuu. Wasomi wa sheria hata hivyo wanasema kwa hilo kufanyika italingana na ule ushahidi walionao wana CORD na uzito wake katika kesi hii.
Yale maombi yalivyo tu peke yake haiwezi kutufahamisha kinagaubaga ushahidi ambao wako nao. Kwa hivyo jambo ambalo litakuwa la muhimu sana haswa kwa mahakama hii ya upeo ni kuangalia uzito wa ule ushahidi ambao utawakilishwa na wanacode.
Ni kesi inayomulika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wanacode wakiwa tayari wametilia shaka uwazi, uhuru na haki katika uchaguzi uliosimamiwa na IEBC. Je, kuna uwezekano kuwa mahakama ya upeo huenda ikaamrisha kubanduliwa kwa tume hiyo iwapo madai ya CORD yatathibitishwa? Na je, hilo litamwathiri vipi Mkenya?
Athari itakuwa ni kwamba lazima turudie tena kuchagua wanachama wa Tume Uhuru, jambo ambalo litakuwa ni gumu, manake wanachama wale wa Tume Uhuru lazima Majina yao yapelekwe bungeni, majina yale yaidhinishwe. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la utata mkubwa sana.
Huenda mahakama hiyo pia ikaisaza tume ya IEBC, lakini pia waamrishe kurejelewa upya kwa uchaguzi kwa mujibu wa kipengee 140 cha katiba.
Uhuru Kenyatta amesema kinagaubaga kwamba hata ijapokuwa mahakama itasema kwamba uchaguzi ufanyike, yeye yuko tayari kwenda kwa wananchi kuomba kura. Iwapo jambo hilo halitafanyika na mahakama itoe amri kwamba uchaguzi mpya sharti ufanyike, basi yeye pia atakuwa mbele, manake tayari wale ambao walikuwa wapinzani wake wakuu watamletea idadi ya wale watu ambao waliompigia kura wamsaidie sasa. Manake itakuwa ni jambo la kushangaza, watu wamesema watafanya kazi na wewe, lakini uchaguzi ukiitishwa wakubadilike, waseme kwamba wao pia wanaenda debeni kuomba kura za wananchi.
Usisahau pia kuna ile shaka inayotiliwa sajili ya wapiga kura, ambapo yadaiwa kuwa palikuwa na dosari. Ni hali ambayo wajuzi wanasema huenda ikatia kitumbua mchanga hata zaidi.
Kama mahakama itasema kweli kulikuwa na dosari na kuna katika maeneo fulani wapigaji kura walikuwa wengi kuliko wale ambao walisajiliwa, wale watu ambao watatoka kwa maeneo hayo ambao walishindwa katika uchaguzi watakuwa na misingi ya kisheria kwenda kuchallenge matokeo ya huo uchaguzi wao.
Swala ibuka hapa ni je, hilo litawezekana vipi ikizingatiwa kuwa muda wa kuwasilisha kesi mahakamani kuambatana na uchaguzi wa urais umekamilika? Wasomi wanasema hilo linaweza kufanyika tu iwapo walalamishi wataiomba mahakama kudadisi upya uamuzi wao. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.
Kwingineko, Rais mteule Uhuru Kenyatta amewasihi viongozi wa kidini kuendelea kuombea taifa ili amani, umoja na hata upendo udumu miongoni mwa Wakenya wote, na ndipo serikali iweze kutimiza wananchi ama kutimizia wananchi huduma wanazohitaji. Mwito sawia ulitolewa na wagombeaji mwenza William Ruto aliyekuwa katika hafla tofauti jijini Nairobi. Si mgombea mwenza bali ni makamu ama naibu wa rais mteule ambaye ni William Ruto. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa wamemtaka Waziri Mkuu Raila Odinga kusalimu amri ya kushindwa ndiposa taifa liweze kusonga mbele. Mwanahabari John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja tangu kutangazwa rais mteule na wapwani kumpa mwaliko kwa njia ya barua wazi, Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mgeni wa wapwani kwa siku ya pili mtawalia. Waumini katika kanisa la Kisima cha Neema ya Mwana wa Daudi linaloongozwa na Askofu Mary Kagendo wakamlaki kwa mbwembwe, densi na maombi maalum ya heri njema na pia maombi ya kutaka milango yote ya kutatiza uongozi wa Uhuru ifungwe.
Funga kabisa.
Funga.
Funga kabisa.
Funga.
Fungia juu.
Funga.
Fursa ilipowadia kwa wageni kuzungumza na wenyeji, seneta mteule wa jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko akawa wa kwanza, na japo alishikilia wito wa maombi, kinywa chake hakikukosa chembechembe za siasa.
Wale viongozi ambao hawapendi kushindwa, hawakubali kushindwa, tunaomba maombi yenu Mwenyezi Mungu aweze kugusa wale viongozi. Wakishashindwa wanahubiri chuki,
Na hakuna chuki, tumehubiri amani.
wale viongozi wakishashindwa wanahubiri Wakenya wagawanye. Tafadhalini tuweke hao viongozi kwa maombi, tupendane, Kenya iende mbele.
Mgeni mkuu alipopanda jukwaa aliambia waumini yu mchache wa maneno, ela alitaka kuwapa shukrani kwa maombi yao na uungwaji mkono wao wakati wa kampeni hadi akashinda. Akakariri kuwa atatimiza ahadi alizotoa na zaidi ya mno kutaka waumini waombee taifa ili Wakenya waishi kwa amani.
Tuendelee kuombea amani na umoja ya Wakenya, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ambaye tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumetatua shida mbalimbali ambazo zinakumba wananchi wetu.
Na kwa askofu, hii ilikuwa fursa nzuri ya kunyoosha mkono wasaidia kwa rais mteule ili wapate kipande cha ardhi wanakoabudia kiwe chao. Labda itazuia wageni kama hawa kina nyoka wasiohitajika, lakini hujitokeza mitini na kuzua hofu. Leo ameregesha shukrani kwa uteuzi wake na hawa kuwapigia kura, akiahidi kwamba ahadi alizotoa atazitimiza. Uhuru akiwa kanisani, baadhi ya viongozi wa Kiislamu pia walikuwa wakitoa wito kwa mahakama kuu kutorejesha Kenya katika uchaguzi upya.
wakihofia kwamba yaweza kutumbukiza Kenya katika machafuko, kando na kauli kwamba ni gharama kwa Wakenya. Walimtaka Waziri Mkuu Raila Odinga kusalimu amri ya kushindwa ili Uhuru Kenyatta achukue uongozi wa taifa.
Why is it only one person ndiye anaona IEBC ilivuruga election na wengine wote waliosimamia urais hawana lugha kama hiyo? Watazamaji wa kimataifa lugha kama hiyo hawana. Sisi tunasema kwamba hatupingi mtu kwenda kotini, lakini mahakama iwe very careful isirudishe taifa zima kwenye elections na kuharibu resources za Wakenya kwa sababu ya watu wachache ambao labda hawakuangalia vizuri zile results kupitia kwa maagenti wao. Na tunamuomba mheshimiwa ndugu yetu rais, ndugu yetu Mheshimiwa Raila Odinga akubali kushindwa.
Kwingineko, naibu rais mteule William Ruto amesema muungano wa Jubilee upo tayari kushirikisha hata viongozi wa muungano wa CORD kufanya kazi pamoja ili kujenga taifa.
There is no authority that has been established that God has not ordained, and that they will use their victory to serve God and humanity.
Aliyesema hayo alipohudhuria maombi katika kanisa la NPC Nairobi. John Juma, KTN, Mombasa.
Tukiachana na hayo basi, baada ya baadhi ya wanasiasa kufunga ndoa upya na muungano wa Jubilee, wanasiasa hasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wametatizwa sana na hatua hii, wakiitaja kama njia ya usaliti. Akizungumza katika kanisa Katoliki la Tonerana Roma katika kaunti ya Bungoma, seneta mteule kaunti ya Bungoma Moses Wetangula amesema kuwa ndoa hizo huenda zikawatumbukia nyongo.
The Amani team is ready to have that cooperation of purpose and to make sure that we are able to push forward progressive and tangible ideas and results.
We do not take you as cheerleaders in our coalition. We take you as partners. We take you as our own fellow Kenyans with every right to air your views.
Tukidhani kuwa ndoa za kisiasa tumezipa mkono wa buriani, mambo bado. Sasa aibu za ndoa hizo zinachipuka moja baada ya nyingine, wengine wakichoshwa na kutandaza talaka zao hadharani. Imekuwa ndio kisa cha Musalia Mudavadi aliyetemwa katika uchaguzi mkuu na kujiunga na muungano wa Jubilee ukiongozwa na Rais mteule Uhuru Kenyatta, hatua ambayo haijapokelewa vyema na kaka zake wa eneo la Magharibi wakiongozwa na Moses Wetangula.
Wamekuwa na eneza porojo. Oh, we are talking to Kalonzo. Oh, we are talking to Wetangula. Oh, no, we are talking to Raila. Let's assure Kenyans. Kalonzo, Raila na Wetangula tuko kama mapacha.
Akiwa katika kanisa Katoliki la Tongaren Roma katika kaunti ya Bungoma, Wetangula alisema kuwa hakuelewa dharura ya kuingia kwa ndoa kwa Musalia Mudavadi na Eugene Wamalwa, wakifahamu vyema kuwa huenda kesi iliyofunguliwa mahakama ya juu ikibaini mbivu na mbichi.
Tulishikana mikono tukasema mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Wakenya, tuliamua kuja pamoja kwa niaba ya wananchi wa Kenya ambao wanapenda haki na ukweli.
Ni muda mgumu sana, lakini ningewaomba wote muwe watulivu. Wananchi wakiwa watulivu bila fujo, itabidi pia mahakama itoe uamuzi wa haki.
Kulingana nao, huenda matamshi haya yakabaki semi tu, wakiwa wamesubiri uamuzi wa mahakama ya juu. Muungano wa CORD na hata wa Jubilee ukingojea matokeo yatakayobaini mustakabali wa ndoa zao. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Naam, baada ya kutoka sehemu ya magharibi hapa jijini, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako mji wa Mombasa unatambuliwa nchi nzima na hata ulimwenguni kote kwa pembe za ndovu ambazo zimesimamishwa barabarani, yani katikati mwa mji huo. Lakini mtazamaji, unafahamu pembe hizo zinamaanisha nini? Mwanahabari wetu John Juma basi alitaka kujua iwapo wakazi wa mji huo wana ufahamu wowote wa pembe hizo, lakini cha kushangaza zaidi ya 95% hapa wanachukulia tu kama ni pambo la kurembesha mji na mahali ambapo yani unaweza fika upige picha ili ujiwekee kumbukumbu zako kwamba pia wewe Uliutembelea mji wa Mombasa. John Juma basi anakujia na wasifu wa kihistoria kuhusiana na pembe hizi za ndovu.
Mombasa si Mombasa pasi ya kuonekana kwa pembe za ndovu. Si ajabu kila anayezuru mji wa Mombasa kwa mara ya kwanza ni lazima apige picha katika maeneo haya ya pembeni. Lakini je, wanaoishi wanafahamu pembe hizi zina maana gani? Ziliwekwa kwa madhumuni gani kando na kutambulisha mji wa Mombasa?
Tangu ni mtoto mimi niliziona hapa zimewekwa, nikija hapa naziona zimewekwa,
Lakini hujajua ni kwa msingi gani?
hasijui kwa sababu gani zimewekwa.
Umeziona tangu ukiwa mdogo.
Ah,
Je, umewahi kujua maana yazo?
sijajua.
Maana na umuhimu sijawahi jua, sababu mimi ni mkazi wa hapa na sijawahi shughulika.
Umewahi ulizia maana?
Kitu niliambiwa ni kwamba ziliwekwa kwa ajili ya kutambua mji wa Mombasa, kwa sababu zikionekana, mtu akiona dunia nzima anatambua kwamba hapa ni Mombasa.
Kwa mjibu wa wanahistoria, pembe hizi ziliwekwa mnamo mwaka 1952 wakati Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alipozuru kisiwa cha Mombasa kati ya mwaka 1952 na 1959. Ziliwekwa kwa mpangilio wa kuunda herufi M ambayo ni ya kwanza katika jina Mombasa. Wakati huo biashara ya pembe za ndovu na pembe nyinginezo za thamani kutoka kwa wanyama wengine ilikolea sana kisiwani Mombasa na Afrika Mashariki kwa jumla. Ndiposa pembe zikawekwa kumtambulishia malkia kwamba amewasili katika kitovu cha biashara ya pembe.
Ilikuwa ni kama utambulisho ama kudhihirisha ama kusherekea siku ile ambayo Malkia wa Uingereza alikuja hapa Kenya na hasa hapa Mombasa.
Lakini huenda idara ya makavazi na turathi za kitaifa ikalaumiwa kwa kukosa kuweka hata bango lenye muktasari wa maelezo hayo muhimu kuhusu sababu ya kuwepo kwa pembe hizi, ili wageni wanaozuru na hata wakazi wasiojua wapate kufahamu.
Maanake ni gateway ya Afrika. Hiyo ndio kitu yenye najua kumaanisha huko Afrika.
Zinaashiria umoja, sababu hata ukiangalia vile zinavyokutana pale juu zinaashiria umoja wa watu ambao wanaishi hapa.
Eneo hili limegeuzwa kuwa pambo tu pa kupigia picha na mandhari ya kutambulisha Mombasa.
Ni kawaida ya watu kupiga picha hapa kwenye mapembeni.
Unafikiria kwa nini?
Inaashiria kuwa umefika Mombasa na kila mtu anataka kupiga picha hapa ili aonekane kuwa amefika Mombasa.
Inamaanisha Mombasa. Tuangalie torati ama sanamu hizi zilizoko katika maeneo ya Mwembe Tayari. Ulafi unalaumiwa kuchochea wahalifu kuharibu na kuiba hata turathi zinazohifadhiwa kuwa kumbukumbu. Sanamu hizi zinaashiria wapiganaji walioshiriki vita vya ukombozi kutoka katika minyororo ya wakoloni. Aliyeibiwa fimbo yake akitambuliwa kwa jina la Kapombe, na bila shaka alisimamia Wamijikenda wote waliopiga vita hivyo. Swali hapa, je, fimbo ya Kapombe nani aliiba?
Biashara ya kununua scrap imefanya watu wengine wa vandalize, wameharibu yale masanamu. Kwa mfano, ukitizama kwa makini utaona kuna fimbo ya mmoja katika yale masanamu imeibwa, na ile imeibwa na watu ambao pengine wameenda kuuza ile fimbo kwa duni ya thamani, kwa sababu pengine ya matumizi, kwa mfano ya ulevi ama kwa sababu ya umaskini.
Pwani ya Kenya inajivunia 60% ya turathi zote zilizoko nchini Kenya. Mfano, miji ya kale, biashara ya watumwa, Vasco da Gama, Fort Jesus iliyo na zaidi ya miaka 400 na ilitumiwa na wapiganaji wa mataifa ya Ureno, Uingereza na Uarabu ni miongoni tu mwa turathi hizo. Swali la mwisho, je, vizazi vya Kenya vya kale na vya leo vinafahamu umuhimu katika torati za kitaifa? John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, bila shaka mtazamaji umepata historia ya pembe za ndovu kule ambako ilitoka ikianzia miaka ya 1952 hadi 1959. Tukiachana na hayo basi tuelekee katika kaunti tofauti na Mombasa ambako kijana wa darasa la 5 kutoka kaunti ya Embu amelazimishwa kuacha shule baada ya tishio la kuuliwa kutokana na ulemavu wake wa ngozi. Mtoto huyo alikuwa akitoka kanisani kabla ya kutekwa nyara na jamaa yake ambaye aliyempuulizia dawa ambayo ilifaa kumpoteza fahamu.
Hata hivyo, jaribio la kutaka kumteka nyara kijana huyo lilitibuka. Mwanahabari Saida Swaleh na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ni visa vilivyokuwa vingi mno, watoto na hata wazazi wa watu wenye ulemavu wa ngozi wakijikunyata kutokana na hofu ya maisha yao, hofu iliyoibuliwa na wanadamu kugeuka wanyama kwa kuiwekea nafsi ya wanadamu wenzio thamani.
Walikuwa wamenivulishia ndawa, halafu mimi nikapiga nduru, wakanitoa. Nikaenda nyumbani, nikaambia mama yangu, halafu tukaenda Mbonjero, tukaambiwa tukiwa hatuna pesa hatuwezi saidiwa.
Hiki ni kisa cha mtoto wa miaka 13 aliyetekwa nyara na jamaa yake kwa njama ya kumuuza. Huku mtoto huyo akijaribu kujikumbusha kisanga hicho, anasema kuwa wanaume hao walimuuma kwenye shingo kabla ya kuanza kupiga kamsa.
Mimi nilikuwa nimeenda dukani, nikasikwa na gari, halafu mmoja alikuwa ngo yangu, wakanisika wakanipeleka mpaka mahali panaitwa Karetile.
Esther Muthoni ambaye ni mamake kutoka kijiji cha Mugui, kaunti ya Embu, si mwenye raha tena, hofu hiyo ikimlazimu mtoto wake kuacha shule. Anasema kuwa maisha yake yamehatarishwa tangu alipojifungua mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, wakimtaka ima kumuuza au kumuua, almuradi tu izara hiyo iwaepuke.
She is saying that she is being told that they will cut off her throat so that they can access this little beautiful boy here. So as the Albinism Society of Kenya, we are very concerned because just recently, for the last 3 months, we've had 4 people killed in Tanzania.
Imekuwa hali ya kutamausha, huku wale wenye ulemavu wa ngozi humu nchini wakijificha kutokana na hofu ya kuuzwa kwao. Ni miaka miwili tu iliyopita pale kijana Robinson alipotekwa nyara na swahiba wake kwa njama ya kumuuza huko Tanzania.
There has been reluctance on the part of the police, and even the police, we are told, if you tell them that it is about being called money and be threatened to be slaughtered, if you like to be butchered, then they say that si ni kweli, kwani si hiyo ni pesa.
Nchi ya Tanzania imepiga hatua zaidi baada ya kuweka sheria za kulinda haki za wenye ulemavu wa ngozi, licha ya itikadi na dhana potofu kuhusu thamani ya sehemu zao za mwili. Je, wale wanaoishi humu nchini watamlilia nani, huku Wakenya wakijidai kugundua njia ya kujitajirisha kupitia kuuza sehemu za viumbe hawa? Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia, Saida Swaleh kidogo amekwepa kulitumia lile neno la zeruzeru, na kulingana na jamii ya hawa watu ambao wanaoishi na ulemavu wa ngozi hawapendi sana litumiwe. Kwa hiyo tunajali haki zenu na hata maslahi yenu, lakini kwenye jamii pia tuangalie kule ambako tumetoka. Hawa pia ni binadamu kama sisi, na ulemavu tu kidogo ndio unawafanya wanakuwa hivyo. Tusiige jamii zingine, kwa mfano kule Tanzania ambako hali hii imekithiri sana, umekuta kwamba wanaibiwa na baadaye wanapotea tu hivyo hivyo. Tukitoka kwenye kaunti hiyo ya Embu, mtazamaji, basi kulikuwa na vioja katika kaunti ya Nyeri kule sehemu ya Nanyuki baada ya maafisa wa mahakama kuwasilisha ilani ya mahakama ya kupinga ushindi wa gavana mteule katika kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua. Na kule Narok Mashariki, afisa mmoja wa polisi na raia wawili waliuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo. Hussein Mohamed na taarifa kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini.
Tunaanza mjini Nanyuki. Kulikuwa na kizaazaa pale ambapo afisa mmoja kutoka mahakama kuu mjini Nyeri alikabiliwa na wakati mgumu pale ambapo alijaribu kuwasilisha ilani ya mahakama inayopinga ushindi wa gavana mteule wa Nyeri Nderitu Gachagua. Afisa huyo alifika katika hafla iliyokuwa ikiendeshwa na Gachagua tayari kuwasilisha karatasi hizo, walakini gavana huyo mteule aliendelea na mkutano wake na kumpuuzilia mbali afisa huyo aliyesalia na hamaki tele asijue jinsi atakavyowasilisha stakabadhi hizo.
Received the document, he refused to take the document and his a lawmaker, a lawmaker, na nĩ arega kuoya maratathi. So maratathi macio reke amonganirie gũkũ.
Katika kaunti ya Samburu, afisa mmoja wa magereza katika eneo la Maralal Amejiua baada ya kubaini kuwa mpenziwe wa kike alikuwa na uhusiano wa mapenzi na mwanaume mwingine. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo Morris Asila, afisa huyo kwa jina Stephen Kiptoo alianza uhusiano wa mapenzi na mwanamke huyo mwaka 2006 kabla ya kumwanzishia biashara ya uuzaji bidhaa dukani. Inadaiwa kuwa mwanaume huyo alijiua baada ya kubaini kuwa mwanamke huyo alikuwa na uhusiano wa mapenzi na diwani mmoja katika eneo hilo.
We are still investigating why he did that. We think that it's something to do with love triangle.
Kwingineko, maafisa wa polisi wanalisaka genge la majambazi lililovamia boma moja katika eneo la Kitengela Jumamosi usiku kisha kumuua kwa kumpiga risasi msichana mmoja mwenye umri wa miaka 20.
Kwa wiki hii tumepoteza kama watu watatu na imekuwa ni vibaya sana.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.
Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya mifugo amesema ataifungulia mashtaka serikali na kuishtaki kwa kuhusishwa na ghasia eneo la Tana River, ilhali mbunge mteule wa eneo la Mvita ameahidi kuimarisha hali ya masomo kule Pwani. Hii hapa taarifa zaidi.
Serikali itawachukulia hatua kali walimu wakuu walioongeza karo ya shule na kuongezea mzigo wazazi. Katibu katika Wizara ya Elimu Profesa George Godia amesema kwamba serikali imetuma ufadhili wa kutosha katika shule za umma ili kuhudumia mpango wa elimu ya bure kwa wanafunzi wote.
We have given, I think, 1.4 billion towards the constituency bursary, plus other targeted interventions. So I want you to know, when the government is committed to do something, it can be done.
Wakati huo huo, aliyekuwa naibu wa waziri wa mifugo na maendeleo Dhadho Godhana amesema kuwa atawasilisha mashtaka dhidi ya serikali kwa kuhusishwa na ghasia zilizozuka kule Tana River mwaka jana baada ya tume ya uchunguzi wa mahakama kumwondolea lawama mnamo mwezi Januari.
Mimi na familia yangu tulikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha, kwa sababu nguvu zangu zote, rasilimali zangu zote zilienda upande huo.
Hatimaye kule Mombasa, mbunge mteule wa Mvita Abdulswamad Nassir ameahidi kuongeza ujenzi wa mabweni na vifaa vya kuwawezesha wanafunzi kuishi shuleni katika shule za upili zilizoko eneo bunge lake. Nassir alisema atashirikiana na washikadau wengine kuimarisha hali ya masomo kule Pwani.
Tutaweka boarding facilities katika shule zetu za Mvita, na nataka ikifika miaka 5 muwe ni wenye kuniuliza ya kuwa hili ulisema litatekelezwa, limefika wapi?
Nassir alisema haya aliposimamia hafla ya ufunguzi rasmi wa shule ya upili ya Istikama eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Ngome David, KTN leo Jumapili.
Na mtazamaji, unaendelea.